Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Pamoja nasi kwa kumsindikiza ndugu yetu huyu Monka. Kwa hiyo waombeni tukaa pamoja ili tumsindikize mahali ambapo tutaenda kumweka kwa siku zake za mwishoni. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.
Baada ya hilo labda kiongozi wa kijiji akishamaliza kuzungumza, mimi wanasihi yote ambayo alihudhuria eneo kama hii, tuwe watulivu jamani, kama watu ambao ni watu wazima. Naomba tuwe watu wazima. Baada ya hilo basi tukaribishe familia ije iongee neno chache. Tunakaribisha familia jamani, ije iongee basi neno chache. Kwa utaratibu wetu, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Kila sifa kamilifu zinamstahiki Allah, ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, nikisimama hapa kwa niaba ya familia, nimesimama kwa ajili ya kuzipeleka shukrani za dhati kwa ndugu, jamaa na marafiki kwa ushirikiano wenu ambao mmeacha shughuli zenu, mmeacha kazi zenu, mmeacha mengi ambayo mngeyafanya, lakini hamkuyaona kwamba leo yana msingi kuliko kuja kujumuika nasi kushirikiana katika swala hili ambalo tunalolifanya. Nimepewa nafasi Kuzungumzia au kutoa shukrani kwa niaba ya familia, kwa kuwa bado yapo yengine ya msingi nilitaka labda kuyahusia. Moja katika jambo ambalo nilitaka kulizungumza katika msiba huu ni swala la watu kuwa wanachafua mashirika. Katika msiba huu kuna jambo limefanyika ambalo lilitaka kutuletea shida kubwa kwa sababu tu ya midomo ya watu. Mtu anapenda kuongea asichokijua ili mradi aonekane anaongea. Huenda tungemstiri ndugu yetu toka jana, lakini tumeanza kusubiri mwili kuanzia juzi jana mpaka marehemu amekuja kufika hapa usiku. Sababu kubwa za msingi ni watu kuongea ongea ya mambo yasiyowahusu. Kweli sisi ni familia maskini, siwezi kuzungumza nikajifaharisha. Familia maskini sana, kiasi kwamba tunahitaji msaada wenu sana, lakini tunahitaji msaada wa pesa kutusaidia kumaliza msiba. Hatuhitaji msaada wa maneno machafu, hatuhitaji msaada wa kuleta ugombanishi, hatutaki msaada wa kuleta vurugu kwa kupitia msiba huu. Tafadhalini katika hilo. Ambaye na misaada yake aina hii hatuitaki sisi kama familia. Jana kuna taarifa chafu imezushwa mpaka ikafikia dereva Kigoma akasimamisha gari, akakataa leti marehemu, akasema mimi siendi. Watu wakaanza negotiation masimu huku na kule, watu kuhangaika mpaka kulimaliza leo ikachukua masaa. Ikawa ni moja ya sababu ya kuhakikisha mtu anakuja kufika chelewa, mpaka imefikia sasa tumezika leo. Mzigo huu mkubwa umekuja kuanguka kwetu sisi familia. Tunalaumika kwenye shirika kwamba sisi wanafamilia ndio tumefanya makosa. Lakini wako watu kwa starehe zao, kwa pombe zao, kwa bangi zao wanaanzisha yao wanayotaka kuanzisha. Lakini pia tumepata mzigo wa pili. Kila siku kijiji kinachukua nafasi ya kulisha siku ya kuzika, kwa sababu siku ya kuzika watu ni wengi. Familia ina mzigo mkubwa, haina uwezo wa kulisha watu siku ya kuzika. Kijiji kimeandaa kulisha jana siku ya kuzika kwa kutarajia kwamba watu watakuwa wengi. Wapumbavu wajinga, kwa faraha zao au kwa bangi zao na pombe zao, wametusababishia jana hatukuzika. Leo tunakuwa na mzigo mkubwa kiasi kwamba tunashindwa tutaubeba vipi. Ndugu zangu, yapo maneno ambayo yalizungumzwa kwamba juzi marehemu amechelewa kuja, mpaka jana amechelewa kuja. Kisa kikubwa eti ni kwa sababu tumeombwa pesa na tumechelewa kutoa pesa kama wanafamilia. Tumeomba hela. Naona muda Sheikh, najua kabisa kama kuna jambo la msingi, lakini hili tulizungumze, maana mambo haya tukiacha kuyazungumza hapa yatatendeka sehemu nyingine. Tafadhalini, naomba radhi kwa hilo mashehe, ni jambo la msingi sana. Umeona? Kwa hiyo hili swala jamani, niombe tu kusema ya kwamba watu wanaomba eti kwamba sisi tumeomba pesa, zikatoka taarifa, watu wamekwenda mpaka kwa viongozi wa shirika kusema kwamba dereva ametaka tumpe pesa. Jamani, aliyokuwa kwenye ushahidi huo ni nani? Na ambaye aliyokuwa kwenye tukio hilo ni nani? Mambo ya msiba mimi nayafuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kila kitu mimi mwenyewe ninakisimamia. Sijaona mtu ambaye amekuja kuniletea shilingi 2000 za mchango.
Zaidi ya ule uliopitishwa hapa jana tukapata kama ni 40,000 na ngapi. Lakini toka msiba umeanza ni maneno na maneno na maneno. Niseme kwamba iwe ni mwanzo na mwisho wa maneno haya na yale katika msiba huu. Huu msiba hauko hapa kwa ajili ya kuleta vurugu au iwe ni sababu ya kutafuta sababu katika mashirika au katika watu au katika jamii. Hamna kitu kama hicho. Na kabla ya kuwapa mashehe kuendelea, niombe radhi mashehe, sisi ni familia maskini. Siwezi kujifaharisha kabisa kabisa. Msiba huu ni mkubwa na unahitaji mchango. Niwe mkweli, hali na kifo hiki cha huyu marehemu na watu ambao tunawapata hapa na mfuko wetu kisi umetoboka, hatuwezi. Nisijifaharishi kwamba kuna uwezo wa kubeba msiba, na hatuna ndugu wa Ulaya, hatuna ndugu wa Ulaya. Hivyo mimi nizungumze tu wazi, tunaomba michango. Tunaomba watu watuchangie michango, watu wakusanye, watuletee boksi, watuchangie tuendeleshe msiba. Mtu anazungumza anakufa anasema ukweli. Kwa hiyo tunaomba mashehe lisimamieni hili la mchango, watuchangie kwanza, alafu baadaye waendelee kutusema huku wameshatuchangia. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naomba basi tuwe wavumilivu kidogo kuongea maneno mengi ili tufike mahala tuje tukaelewane. Mimi nafikiri kwa utaratibu ni kweli wangeleta vile vibakuli viwili vikae maeneo haya. Salu ala nabii, salu ala nabii. Si kikwetu anasema mfiwa asili yake anakuja kupewa. Mfiwa anakuja kufanya nini? Kulishwa. Na moja ya kulishwa ndio hizo bakuli mbili kuweka maeneo haya ili wafike mahala kwamba watumie. Salu ala nabii, salu ala nabii. Lengo na mazumuni wafike mahala wafiwe wale na wao vile vile. Lakini nyanja za kula zina aina nyingi. Kuna mtu anaweza akaleta ugali, mwingine akaleta pesa, mwingine akaleta kitu mbalimbali. Lengo na makusudio familia ifanye nini? Watumie wale. Mtume Muhammadi, Mtume asema hivi, isnau ahla aljafari tuhami. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba watengenezeni watu wa familia ya Jafari chakula. Kwa nini ikaja hilo? Kuna sababu maalum, lakini kwa sababu lengo na mazumuni aliyekuwa na chochote, basi tunakaribisha waanze kuweka kwenye hivyo vijibakuli hapo, na huku mambo yanafanya nini? Yanaendelea. Katika kuendelea, huyu kijana kuna historia ya kijiji hichi pia. Wanasema wapo wa protokoli ambao walikuwa wanahusika na huyu kijana, na wao vile vile walihitaji kuja kueleza walao neno moja. Sasa hao kama wapo basi tunawakaribisha waje, kama wapo waje. Aje mmoja tu, aje mmoja tu. Jamani, huku michango inaendelea, lakini kama kuna yule ambao waliokuwa wanahusika na protocol, basi aje waongee leo neno moja. Tunawakaribisha. Kelele jamani. Kwa hiyo jamani, naona huyu anahusika na protocol mpaka sasa hivi hawajaonekana. Basi kiongozi anayehusika na masuala ya pikipiki, yule anahusika na masuala ya pikipiki pia njoo uongee neno moja. Neno moja tu.
Kiongozi sio aje mtu ni mtu, samahani. Naomba kiongozi, kama wewe sio kiongozi basi usije. Jamani, mmoja miongoni mwa mtu wa pikipiki, kwa sababu huyu alikuwa anahusika pia miongoni mwa ndugu zake wanaoendesha pikipiki. Kama atakuwa yupo basi tunamkaribisha aje mmoja.
Abene Miyombo. Tunashukuru sana kwa kukaribisha kuja kuongea kama kiongozi wa bodaboda, kwa sababu Monka ni bodaboda mwenzetu na pia alikuwepo fundi wa mapikipiki. Kwa hiyo na sisi hatuna mengi ya kuongea, ila tuna mchango wetu kidogo hapa ambao tutatoa baadaye kwa familia hiyo. Tutaitaka kabisa familia ipokee, ila tuna majonzi makubwa sana kuhusu bodaboda mwenzetu. Huyu hapa alikuwa kama mwalimu wetu, ila kwa kuwa Mungu tayari ameshachukua chake, hatuna namna ya kufanya, na tunao masikitiko sana ya Monka kwa kuwa ni kama ametugusa sana, na hatuna mengi ya kuongea. Tunashukuru kwa hilo, asante sana.
Asanteni sana, asanteni sana. Baada ya kulipokea hilo, wale watu ambao wanaendelea kuchanga huku, kuna upande wa kinaume na kule upande wa kina mama, wangeweka lile lisufuria kule au wangeweka lile lisahani kule ili waweze kuchangia kwa sababu ya kusaidiana. Itakuwa sio mbaya sana. Lengo na makusudio kusaidia familia yetu hii. Kuna kundi baada ya hilo, kuna familia SA. Familia SA, wale watu ambao familia SA kundi kama yupo tunamkaribisha aje azungumze.
Niwechi Chilonge. Sisi ni wakaaji sisi ndio wakaaji waliofungua kijiji cha hapana cha SN mwaka wa 1900.
Waeleze neno moja.
Weji miyomo niyo chongora murisi ono wano alwane rawane, lakini idu ino itu yatu bino tele sawa na wamewike tena bino ojibu nozi shukuru kwanza na monge na motenda inde.
Swala la Nabii. Jamani, taratibu ya Kiislamu, ibada ya Kiislamu mara nyingi yahitaji watu ambao wenye kuelewa ili waje wachanganyikane na ibada ambayo haihitaji kuelewa. Kwa hiyo mjomba mtu, tunaomba samahani kwa heshima na taadhima, wewe tulia tu, wewe ni mheshimiwa rasmi kwa mila na desturi yetu, na hamna tabu, tumekuelewa, tumekusikia bila shida ya aina yote. Tumefika hapa, nafikiri tutakuwa tumefika tamati, tutakuwa tumemaliza. Kinachohitajika saa umati Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, sisi hatuna diskuru yoyote isipokuwa tunachojaribu kuzungumza, tunasema kwamba innal ladhina qalu rabbuna thumma istiqamu tatanazzalu malaikatu wala takhafu wala tahzanu wabashir bil janna in kuntum ta'lamuna. Mungu anavyosema na anavyokumbusha watu wabaki kwenye misimamo maalum, na sisi tunasema Kwa itikadi ya ummati Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, watu wajiige kama vile Moka alivyo. Moka alikuwa hana tabia ya kurukaruka madhehebu. Huyu Moka hana taratibu ya kurukaruka madhehebu, mara yuko sijui wapi, mara Methodist, mara Katoliki, mara sijui hamna. Salu ala nabi. Tubaki kwenye misimamo, na hivyo ndivyo tulivyoagizwa, ndivyo tulivyoamrishwa, na tuendelee hivyo. Mimi sina mengi sana, labda niwakumbushe tu, tungeelekea sehemu yenye kuwa maiti, alafu tumlete hapa ili tuweze kumsalia. Tukimaliza moja kwa moja tuandamane, lakini ndani ya kuandamana ni wanasii. Hatuhitaji jamani kelele, hatuhitaji vurugu, maneno mengi hatuhitaji. Sisi tunahitaji watu watafakari, huyu amekufa na sisi tutakuja baadaye. Kwa hiyo twende tunatafakari masuala ya maiti kwamba huyu aliyokufa alikuwa binadamu na sisi tuzingatie hilo. Sijui nimeeleweka? Kwa hayo machache basi umma twende pale ili kuchukua ile maiti.
Makameramani mkae chini jamangu.
Kisha baba tu.
Na makameramani nyewe wote mtarudia nyuma. Msikae mbele. Jamani nyewe wote mtaenda kuswali hapo.
Jamani, naomba watu wakae chini, samahani. Watu kaeni chini, samahani. Naomba watu wakae chini, samahani.
Makameramani kaeni nyuma bana. Sisi
Naomba watu kaeni chini, samahani.
kaeni nyuma yetu huku.
Jamani, watu kaeni chini.
Sasa wewe hiyo. Msala mdogo.
Jamani, samahani, wenye picha wote samahani. Fungeni picha zenu. Yote wa picha, hebu fungeni picha zenu. Samahani, na wakuomba hebu sogea kabisa kule. Naomba funga kabisa picha. Hii sio maswala. Maswala ya ibada ni tofauti kabisa na mambo mengine. Naomba funga kamera yako. Kama una masikio nisikie.
Sasa itakuja kusababisha watu waache kuja tena ionekane.
Hamna pesa yako ndogo.
Au pate 10,000 yale vile.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.